Musa maskini atangaziwa kifo, hajazaliwa. Hajazaliwa Musa. Firauna inambidi watoto karibu 1000 wauawe kwa ajili ya kutafutwa Musa, na Musa bado uko tumboni kwa mamake. Nani alopata mtihani mkubwa kama Musa? Ndio Nabii Allahi, Nabiyuna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata maudhi sana kwa watu wake, akikumbuka akisema, rahimallahu akhi Musa udhiya akthara min hadha fasabar. Allah amrehemu ndugu yangu Musa, alipewa maudhi kuliko haya mimi, lakini akaweza kusubiri. Mtume akimkumbuka Musa namna alivyopata tabu, hajazaliwa apangiwa kifo. Mama siku alipopata mtoto, alipojifungua, maumivu yamekuwa ni makubwa kuliko maumivu ya kujifungua. Manake ajua wale askari wa Firaun do to do wanaingia kutafuta mtoto wa kiume aliozaliwa wamchinje. Na uchungu wa mama kwa mtoto wake, aanza kubabaika, nitamficha vipi mtoto yule ametoka tumboni, mama hawezi kumshughulikia, ona sasa hivi atakuja kuchinjwa mbele ya macho yangu. Allah amwambia, anirdiihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, mnyonyeshe, mnyonyeshe mwanayo. Kama utakuwa muoga wa muogopea atakuja kuuawa, kamtupe baharini. Subhanallah, angalia Allah anavyotuonyesha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Nyumbani naogopa atakufa, baharini. Lakini Allah amwambia, kama unaona usalama wake hapo ni mchache nyumbani, nenda ukamtupe baharini. Kuna usalama baharini? Ndiyo, kwa sababu bahari ni ya Allah.